Bwana Yesu asifiwe. Nitapeleka, nitawaambia, ninayekutana naye huyo huyo ninamwambia huyo huyo kwamba yani wewe nadili na wewe, lazima nikwambie habari za Yesu. Hapiti mtu mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie watu habari za Yesu. Kanisa liko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutoa kule utumwani kwa shetani. Tumetii kuingia ndani ya wokovu. Kwa maana tunatakiwa kutii kukaa ndani ya wokovu, ule utii ndani ya wokovu, nikae kwenye mapenzi ya Mungu na neno lake, nikae nishike neno lake, nitembee kwenye kanuni za Mungu. Mungu ni wa kanuni, niishi kwenye kanuni za Mungu. Nitang'ang'ana kupambana, lakini natakiwa nikae kwenye kanuni za Mungu, niishi kwenye mapenzi ya Mungu, niliishi neno lake Mungu. Kanisa ni wakati wa kurudi kwetu, kukaa kwetu, kumfanyia Mungu ile ibada yenye maana ya kumpendeza yeye, ibada ya kugusa moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta hao. Kwa nini anasema anawatafuta? Anawatafuta kwa sababu kila anapoangalia haoni. Anawatafuta, anataka turudi wote kwenye nafasi. Amekusudia turudi kwenye nafasi. Na huu wakati huu wa mwisho Mungu anapoandaa watumishi wake kwa ajili ya kwenda kuambia watu, kuwarudisha kwenye nafasi ya Mungu, ndipo hapo hapo kanisa ndio unyakuo umekaribia. Ninatakiwa mimi kama nichague niwe moto ama niwe baridi. Nikiwa uvuguvugu kwamba Mungu atanitapika. Chagua sasa leo ya kwamba unatakiwa uwe baridi ama uwe moto. Kama unataka kuwa baridi uwe baridi kweli. Kama unataka uwe moto uwe moto kweli. Lakini kama utaendelea kukaa wewe kwenye uvuguvugu, Bwana atakutapika kwenye kinywa chake upate kutoka. Hataki kukuona kwenye uso wake, mbele ya uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Mungu anakutegemea uweze kumdhihirisha kwa mataifa kama Eliya. Watamjuaje Mungu kama mimi sitasimama na mimi niwe tena wa kuanguka wakati Mungu ananiangalia? Jicho lake Mungu linanifuatilia mimi. Kila ninakokwenda Mungu ananiangalia. Anaangalia wale wenye moyo ulioelekea kuelekea kwake, uliokamilika kuelekea kwake, anautazama huo moyo, anauangalia kama jinsi ambavyo jicho la shetani linavyofuatilia wale watu wake waliomaanisha, wamemaanisha kweli, wanaanguka kweli kumsujudia yule baba yao. Lakini sisi tulioko ndani ya Mungu, kwa nini tunakuwa tunaanguka anguka? Kwa nini? Chagua leo ya kwamba mimi narudi kukaa kwenye, niwe moto mimi, niwe uvuguvugu. Nikiwa uvuguvugu Mungu atanitapika nitoke kwenye kinywa chake. Unatakiwa kumaanisha, kanisa la Mungu limaanishe ni wakati ambao wakati umeisha, saa tusiodhani mwana wa Adamu yuaja. Unaweza ukasema kwamba ni historia ama ya kwamba watumishi wa Mungu wamezoea tu kusema kila siku, wanasema yale yale tu. Inatakiwa kubadilika. Kanisa la Mungu liache kukaa kutembea kwenye mchanganyo. Kanisa la Kristo lirudi kukaa kwenye nafasi yake. Sikia nikwambie, Mungu ni mtakatifu sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Unaweza ukasema kwamba nikikaa tu na kale kawivu kadogo hamna shida. Nikwambie ya kwamba hutakiwi kukaa na chochote kile, doa lolote lile halitakiwi kuonekana. Mavazi yafuliwa kweli, yawe meupe matakatifu, niweze kufaa kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mfano, niwe mfano wa Mungu, ili kwamba sasa na wale wengine nitakaowafundisha kuambia habari za Mungu, ama wanaponiangalia ule mwenendo wangu mimi, tabia zangu mimi zitasababisha watu kuwageuza wapate kumgeukia Mungu ale hai. Lakini inakuwaje sasa mimi kama sitarudi kukaa kwenye wazo la Mungu? Kwa maana hiyo nikiendelea kukaa, nisipokaa kwenye wazo la Mungu, nitakaa kwenye wazo la shetani ambalo alipeleka kwa Eva. Eva akaenda kudanganywa, akaacha agizo la Mungu, akaingia kwenye agizo la shetani ambalo alimwambia. Na ndipo sasa watu wanapotembelea kanisa la Mungu, natembelea hapo, tumeacha agizo la Mungu aliotuagiza sisi. Kwa nini hatutaki kukaa kwenye utakatifu? Nani atakayepanda kwenye mlima mtakatifu wa Bwana? Ni mtu yule aliye mkamilifu, anaenda katika njia zake Bwana. Rudi ukae kwenye utakatifu. Kama hautakubali kukaa kwenye wazo la Mungu, utakaa kwenye wazo la shetani. Toka kwenye anguko. Kanisa la Mungu litoke kwenye anguko. Sikia nikwambie sana, wakati huu kanisa la Mungu liweze kutoka kwenye anguko. Kanisa la Mungu liweze kutembea kwenye nafasi ambalo Mungu amekusudia. Gharama aliyoitoa Mungu ni ya pekee. Sikia nikwambie, hii inasababisha ni sababu gani?
Ni kwa kutokujali wokovu, ni kwa kutokuangalia ile gharama ambayo Mungu ameitoa pale msalabani. Thamani ya wokovu ni ya kipekee, na ndio maana tunatakiwa kuitambua ile thamani, tutambue ile gharama ya Mungu ambayo ameitoa. Ametoa nafsi yake ya pili kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwani mimi nilimpa nini Mungu? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anarudisha ile nafsi, alikuwa anarudisha ule uhalisia wake, alikuwa anarudisha ule uumbaji wake, alikuwa anarudisha ule uhalisia na mfano wake wa kumfanania. Na ndio maana sana tunatakiwa tutambue gharama ya wokovu, tukae kwenye nafasi yetu, kanisa likae kwenye utakatifu wa Bwana kama jinsi yeye Mungu alivyo mtakatifu. Ni kutengeneza na kuacha na kutembea kwenye njia iliyonyooka. Ni gharama ya pekee. Tunamuumiza Mungu moyo wake. Ukijua kutafasiri moyo wa Mungu, Mungu anaumia moyo wake tunapotembea kwenye maasi, tunapotembea kwenye uovu. Kwa nini mimi niwe wa kuanguka anguka? Nimeshavuliwa yale magamba, ninatakiwa nirudi kutembea kwenye ile nafasi ya kwanza, nafasi ya uumbaji wa Mungu. Kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini kanisa Ribosaka? Kwa nini? Rudi kwenye nafasi ile. Gharama Mungu ameitoa ni gharama ya pekee. Ikiwa ndugu yako unapita kwenye changamoto hawezi kukusaidia, lakini Mungu kwa nini ametoa gharama kubwa namna hii? Ni kwa sababu tunatembea kwenye michanganyo kanisa, ni kwa kutokutambua ile gharama, ni kwa kutokupima ile thamani. Wokovu tuliopokea ni wokovu wa kipekee, wokovu wa thamani. Fanya matengenezo leo, ugeuke kanisa. Mungu anahitaji uweze kumdhihirisha kwa mataifa. Ni nani atakayesimama kama si kanisa ambalo amelinunua Bwana? Ribosaka, kwa damu yake amenunua kwa gharama ya pekee mno. Ribosika, kanisa rudi kwenye nafasi. Kanisa rudi kwenye nafasi. Kanisa rudi kwenye nafasi yako. Rudi, acha mazoea. Ni Mungu asiyezoeleka, ni Mungu asiyezoeleka. Mungu ni moto ulao. Ribosaka, rudi utembee kwenye nafasi ambayo Mungu ni nafasi ya kumfanania. Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu wa watakatifu. Anataka ribosika kanisa litembee kwenye mtembeo wa kumfanania Mungu wa utakatifu. Amekuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Ni wakati unatakiwa kubadilika. Rudi kwenye nafasi yako. Mungu anahitaji uweze kumdhihirisha kwa mataifa. Ni watu wengi ambao wamepotea. Ni nani atasimama? Simama wewe ili uweze kutengeneza, ili urudi kwenye nafasi, utubu na kuacha, uweze kutembea kwenye ungamo, utembee kuyaishi, uyaishi hayo maungamo. Neno lako Mungu tuweze kuliishi, likae ndani ya mioyo yetu, tutembee kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu.
Baba, tunarudisha sifa, utukufu na heshima mikononi mwako Ebeneza. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu Mfalme. Ni wewe peke yako Bwana uliyesema nasi jioni ya leo, maana wewe ni Mungu unayetujua vyema, e Bwana. Wewe ni Mungu unayechunguza mioyo, e Bwana. Wewe ni Mungu unayesilini, e Baba. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, na wewe umetuchunguza watoto wako jioni ya leo Mfalme. Tuseme nini mbele zako? Bali tunashuka na kunyenyekea, e Bwana, tukiinama na kusujudu mbele zako Mfalme. Baba, tukiomba toba na rehema Mungu, ili Bwana ukapate kuachilia msamaha wako juu yetu tena, e Bwana, jioni ya leo. Umesema nasi ya kwamba wewe ni Mungu usiyezoeleka. Wewe ni Mungu usiyechanganywa wala kukorogwa na kitu chochote, e Bwana. Umesema wewe ni Mungu uliye mtakatifu, wala doa wala lolote halionekani kwako, e Bwana wa majeshi.
Tumekukosa e Baba, tumetenda dhambi, tumekutenda uovu, nawe Bwana uone siri umetuchunguza. Tumeyafanya yasiyo mapenzi yako e Bwana. Tumeishi kwa mazoea e Mungu, tukifikiri Bwana wewe uko kila siku kwa ajili ya kuturehemu na kututakasa kwa upya. Tunashuka mbele zako Mungu wetu na Baba yetu, mbele ya madhabahu yako takatifu e Bwana, tunainama na kusujudu mbele ya kiti chako cha rehema. Baba, wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba yetu, na ndio maana Bwana umetupa nafasi moja ya mwisho ili tuweze kutengeneza pamoja nawe Baba, ili tuweze kuyashika maungamo haya ambayo Bwana tunaungama mbele zako jioni ya leo, ili Bwana tukadumu nasi tukaishi katika agano hili, e Mfalme. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu uliye mwingi wa huruma, wewe ni Mungu uliye mwingi wa fadhili, wewe ni Mungu usiye mwepesi wa hasira na mwingi wa rehema, e Bwana. Baba, tunashuka mbele zako wewe uliyesema katika Isaya 43:25 ya kuwa mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Baba, tunaomba mbele zako saa na majira ya Mungu, maana wewe peke yako ndiye unayeweza kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu, e Baba. Maana ni wewe peke yako Mungu unayeweza kuturehemia watoto wako jioni ya leo, Mungu unaishi na kudumu milele yote. Baba, tunajiachilia mbele zako na mikononi mwako Mungu, ili ile damu yako ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, Bwana, ikanene ondoleo juu yetu jioni ya leo. Baba, ikanene ondoleo katika nafsi zetu, roho zetu na miili yetu, e Mfalme. Baba, tazama tumekutenda dhambi na uovu mwingi, kwa kutazama, kwa kusikia, e Bwana, kwa kushika, kwa kuenenda, e Mungu, kwa kutenda, Mungu wetu na Baba yetu, tumekutenda zaidi, e Bwana, kwa kunena kwa vinywa vyetu na ndimi zetu. Baba, tunaomba toba na rehema zako, wewe uliyesema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Baba, tunashuka mbele zako saa na majira ya tena, maana umesema Bwana, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasi tunashuka mbele zako kwa damu yako Mungu, ukapate kutusamehe Mfalme. Kwa damu yako Baba ukapate kuachilia rehema zako jioni ya leo. Kwa damu yako jioni ya leo Baba ukatutakase na kutusafisha kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Unatujua vyema watoto wako, unalijua vyema kanisa lako, nasi tunashuka mbele zako Baba. Wewe uliyesema nasi katika kile kitabu cha Isaya 1:16 ya kwamba jitakaseni dhambi zenu na uovu wenu, jiosheni, mkaache kutenda mabaya, mkayatende yaliyo mema. Na umesema nasi Bwana ya kwamba ni heri yule aliye baridi na yule aliye moto kuliko yule aliye vuguvugu, maana huyo utamtapika atoke katika kinywa chako, e Baba. Nasi tunajiachilia mikononi mwako Baba, tukiomba toba na msamaha Mungu wetu na Baba yetu, tukiomba toba na rehema zako Bwana zikawe pamoja nasi saa na majira haya tunapotubu, e Bwana, kila dhambi tulizozifanya na kukukosa wewe Mungu. Baba, zinaa wewe yote tuliyofanya katika roho, tunatubu mbele zako Baba, tukiomba toba na rehema zako Mungu zikawe pamoja nasi. Kila namna ya uongo na masengenyo, e Bwana, ambayo tumechukulia ni kawaida kwetu Mungu, tukienenda katika hayo tukifikiri Bwana wewe utaendelea kutembea pamoja nasi, e Mfalme. Lakini Bwana umesema nasi jioni ya leo ya kwamba hayo ni machukizo mbele zako, na umesema tukauvue ule utu wa kale tukauvae utu mpya ambao Bwana katika wewe huo umeumbwa. Bwana Yesu, ni wewe uliyesema imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nawe Bwana ulituumba kwa kusudi moja, e Bwana, na ndio maana ukatuumba kwa sura na mfano wako Mungu, ili Bwana tukaweze kufanana nawe katika ule utukufu Ili Bwana tukaweze kufanana nawe katika ule utakatifu wako. Baba, tunashuka mbele zako sasa na majira ya watoto wako. Ni kweli Baba tumepunguka, ni kweli Bwana tumekutenda uovu, ni kweli Bwana tumenena kinyume na mapenzi yako, ni kweli Bwana mawazo yetu yamekuwa machafu na batili mbele zako, ni kweli Bwana hisia zetu zimeshikiliwa na kukamatwa. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunashuka tunaomba toba na rehema zako Baba. Tunatubu kwa ajili ya kila tamaa iliyokaa ndani ya mioyo yetu, kwa ajili ya kila tamaa iliyokaa katika hisia zetu. Tunatubu Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kila aina ya hasira zilizokaa katika vifua vyetu. Baba, ukaturehemu watoto wako jioni ya leo, na ukatujalie neema ya kusimama na kugeuka ili tukatembee na kuishi katika wewe Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Ikiwa Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni Mungu uliye uchunguzaye mioyo, na wewe umeliachilia neno lako ambalo ndio taa yetu Baba, imemulika na kuona zile dhambi na uovu Bwana uliojificha na kukaa silini ndani yetu Mfalme. Baba, tunashuka mbele zako tukiomba damu yako ya thamani ukaiachilie Mungu ikatutakase na kutusafisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, maana hakuna damu nyingine inayoweza kututakasa ila ni damu yako pekee Bwana. Hakuna damu ya mwanadamu wala damu ya fahali, ila ni damu yako Kristo iliyomwagika pale ubavuni, ila ni damu yako Kristo iliyomwagika pale ubavuni. Kwa hiyo Bwana ukatuzaa na kutununua kanisa lako Mungu, tunashuka mbele zako Baba, tunashuka mbele zako ili Mungu kwa neema yako ukapate kuijenga tena misingi yetu katika wewe Mfalme umani, Mungu unaishi na kudumu milele yote. Baba, achilia damu yako ya utakaso ikatutakase na kutusafisha jioni ya leo. Baba, achilia damu yako ikanene mema kwa ajili ya utukufu wako Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Watoto wako tunapojiachilia na kushuka mbele zako Ebeneza, Baba ukatakase nafsi, miili pamoja na roho zetu e Bwana. Damu yako ikanene mema kama ulivyosema katika Waebrania 12:24. Hiyo damu yako takatifu yenye uweza, nguvu na mamlaka e Bwana, ukaiachilie e Bwana wa majeshi, ukaiachilie e Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka, ukaiachilie e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunakiri watoto wako ya kwamba ni kweli tumekutenda dhambi na uovu, lakini uko wewe Mungu unayeweza kutusamehe e Bwana, unayeweza kutufanya wapya katika wewe. Ni uko wewe Mungu ambaye Bwana unaweza kutugeuza tena e Bwana jioni ya leo, Mungu wetu na Baba yetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mfalme. Ni damu yako pekee Bwana inayonena mema. Ni damu yako pekee Bwana inayotutakasa. Ni damu yako pekee Bwana inayotusafisha. Ni damu yako pekee Bwana inayoweza kututakasa Mungu wetu na Baba yetu, kwa ajili ya utukufu wako. Ni damu yako pekee Mfalme inayoweza kutustahilisha watoto wako jioni ya leo. Tunarudi mbele zako Bwana, kama yule mwana mpotevu alipotia ufahamu ndani yake hata akarejea tena kwa baba yake. Baba yake alimpokea kwa furaha, lakini ni kwa sababu aliyajua na kuyatambua makosa yake. Baba, nasi tumeyajua makosa yetu jioni ya leo. Baba, nasi tumeijua dhambi na uovu wetu jioni ya leo, na ndio maana tunashuka mbele zako Ebeneza, tukiomba toba na rehema zako Mungu Baba, tukiomba msamaha ya dhambi zetu kama ulivyosema katika Efeso 1:7, wacha damu yako ya thamani Bwana ikanene ondoleo la dhambi, wacha damu yako ya thamani Bwana ikanene msamaha juu yetu jioni ya leo. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tunajiachilia Bwana mbele zako Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiomba damu yako ya thamani Baba ikatutakase na kutusafisha kabisa. Mungu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka yote, Baba ukijitakasia mioyo yetu Baba, ukapate kufanya makao yako ndani yetu kwa upya Bwana. Ikiwa mioyo yetu Baba ndio kiini cha uumbaji wako, ikiwa mioyo yetu Baba ndio kiliyobeba asili ya uumbaji wako, ule mfananio wako Bwana unaketi katikati ya mioyo yetu. Baba, tunaomba damu yako ya thamani ukaiachilie ikatutakase na kutusafisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Damu yako ikatakase Bwana, ikatakase nafsi zetu, ikatakase hisia zetu, wacha zikatakasike damuni mwako jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Wewe uliyesema katika kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 1 na ule mstari wa 5b ya kwamba yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Wewe ndiye unayetupenda na kutuosha dhambi zetu katika damu yako Bwana. Na ndio maana watoto wako tunakuja mbele zako saa hii, maana tunajua hatuna mwingine mfalme anayeweza kututakasa dhambi zetu, anayeweza kutuosha dhambi zetu, anayeweza kutusafisha na kututakasa Bwana na uovu wetu, kwa ajili ya jina lako Mungu na kwa ajili Tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi saa na majira haya. Watoto wako Baba, ukatuoshe na kututakasa, ukatufanye wapya tena kwa damu yako, ukatupe kustahili tena kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo aliye hai. Bwana Yesu, tunaitia damu yako saa na majira ya Mfalme, maana hiyo ndiyo damu inayoweza kunena mema Ebeneza. Maana hiyo ndiyo damu inayoweza kutusafisha na kututakasa kabisa. Maana hiyo ndiyo damu inayoweza kunena ondoleo la dhambi na uovu wetu, e Mfalme wa amani. Katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako, Roho Mtakatifu, tunakutuka mbele zako, tunakuhitaji wewe peke yako, Mungu wetu na Baba yetu. Tukishuka na kutubu mbele zako Roho Mungu Baba, ikiwa tumeishi katika michanganyo hiyo, Roho Mtakatifu umesema nasi sana Bwana, lakini tumekuwa wakaidi. Tunatubu mbele zako Roho wa Mungu, ili Bwana ukapate kutusamehe na kuturehemu tena kwa ajili ya utukufu wako. Tunajiachilia mikononi mwako Baba. Wacha damu yako ikatakase nafsi zetu, damu yako ikatakase hisia zetu Bwana, damu yako ikatakase mioyo yetu Bwana, damu yako ikatakase nia zetu jioni ya leo, damu yako ikatakase fikra zetu, akili zetu jioni ya leo. Wacha viungo vyetu katika nafsi Bwana vikatakasike damuni mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu unaishi na kudumu milele yote, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Takasa Bwana roho zetu, viungo vyetu vyote katika roho Baba vikatakasike damuni mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, ukapate kusimama na kutawala peke yako sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote. Damu yako ya thamani, damu yako yenye uweza, damu yako yenye nguvu, wacha Bwana ikasimame ikatutakase Mungu wetu na Baba yetu, ikituosha Mungu hata miili yetu na viungo vyetu vyote Bwana katika miili yetu Baba vikatakasike damuni mwako Mungu wetu na Baba yetu, tunapovichovya damuni mwako jioni ya leo, ili Bwana ukaweze kuvifanya vipya kwa ajili ya utukufu wako. Vinywa vyetu Baba vikatakasike damuni mwako, macho yetu Bwana yakatakasike damuni mwako, masikio yetu Bwana yakatakasike damuni mwako. Wana wa Israeli walikutenda dhambi, walikutenda uovu kwa sababu Bwana waliyaona kwa macho yao. Baba, walipoyaona kwa macho yao, zile kumbukumbu zilibaki ndani yao. Hata shetani akatumia kumbukumbu hizo Bwana kupata mlango kwa ajili ya kuangusha wana wa Israeli. Tazama nasi watoto wako, yako mengi tuliyotazama na kuyasikia kwa masikio yetu. Baba, tunatubu mbele zako ili Mungu wetu na Baba yetu ukazifute kabisa kwa damu yako katika kumbukumbu zetu, maana kupitia haya Bwana yamkini siku moja adui akapata mlango wa kutuangusha tena. Tunashuka mbele zako Ebeneza, tukifuta Bwana kila kumbukumbu chafu ambazo Bwana yule adui alitutazamisha kupitia macho yetu, alitusikizisha kupitia masikio yetu, kwa damu yako mwana kondoo, ili Mungu wetu na Baba yetu wewe ukapate kusimama na kutawala peke yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mfalme. Wacha damu yako Bwana ikanene mema juu yetu. Wacha damu yako Bwana ikanene mema juu yetu. Wacha damu yako Bwana ikanene mema juu yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Mungu, ukasimame na kutawala peke yako. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu unayetujua vyema, Mfalme. Baba, tunapojiachilia na kujikabidhi mikononi mwako, tukiomba damu yako ikaendelee kutuosha na kututakasa, tukiomba damu yako ikatupe hatua nyingine mpya, Bwana Mungu wetu na Baba yetu, hata ikaweze kutustahilisha kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Na kila hati ambayo adui ibilisi mwovu shetani ameishikilia katika ulimwengu wa roho, akisogea nayo mbele zako kupitia yale ambayo Bwana tulikuwa tukifanya, kupitia mazoea ambayo tulikuwa tukienenda kwayo, kupitia machukizo ambayo Bwana tuliyafanya mbele zako, wacha Bwana hati hizo tunazifuta kwa damu yako jioni ya leo, ili Mungu tukapate kuanza pamoja nawe kwa upya kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, sawa sawa na mapenzi yako na makusudio yako Mungu. Wacha hizo hati za mashtaka tunazifuta katika ulimwengu wa roho kwa damu yako ya thamani, tunazifuta kwa damu yako yenye uweza, nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu uliye wa pekee, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayeturehemu, wewe ni Mungu unayetusamehe. Mungu wetu unatutakasa, Mungu wetu unatusafisha. Wacha utakaso wa maserafi ukapite katikati yetu, ule utakaso wa moto Bwana ukatutakase jioni ya leo, ukatutakase jioni ya leo, ukatutakase jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Tutakase Baba, tuko mbele zako. Tutakase Baba, tunajiachilia mbele zako Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tunaomba neema yako ikatoshe na ikae pamoja nasi.
Ukatupe hatua nyingine tena Bwana katika wokovu, ukatutoe mahali tulipokuwa tumeketi Bwana katika kukuzoelea wewe Mungu, ili tukahame na kuingia mahali pale pa utendaji pa utukufu wako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Tunahitaji neema yako Mungu ikawe pamoja nasi, tunahitaji neema yako Mungu ikatoshe, tunahitaji neema yako Bwana ikatimilike hata katikati ya madhaifu yetu. Bwana ukasimame Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Mungu unaishi na kudumu milele yote, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. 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 Tuna kila sababu Bwana ya kusema asante kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo Mungu umetupatia. Tuna kila sababu ya kurudisha sifa, utukufu na heshima mikononi mwako, maana unastahili peke yako Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote. Tujalie neema Bwana ya kukaa na kudumu katika ule utakatifu wako, ukitupatia Roho Mtakatifu kama kiongozi na mwalimu wetu, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo, huku damu yako Baba ikiendelea kunena mema sawa sawa na mapenzi yako. Wacha yaliyo mapenzi yako Bwana yakaendelea kutimilika katika utumishi wetu. Wacha yaliyo mapenzi yako Bwana yakaendelea kutimilika katika maisha yetu. Wacha yaliyo mapenzi yako Mfalme yakaendelea kutimilika Bwana, hata katika lile kusudi ambalo Mungu umeliachilia na kulipanda ndani yetu Mfalme. Wewe ni Mungu mkuu mno. Wewe ni Mungu mkuu mno Mesia. Wewe ni Mungu mkuu mno Elishadai. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu. Asante Mfalme amani. Asante Mungu muumbaji wetu. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana. Basi tukashuke tena tukaombe toba na rehema kwa ajili ya kanisa la ulimwengu mzima. Tukamwambie Mungu akalirehemu kanisa lake, naye Bwana akalisimamisha na kulirejesha tena katika nafasi, ili mwili wa Kristo ukapate kujengwa kwa ajili ya utukufu wake. Mtakatifu wa Israeli, Bwana Mungu unaishi na kudumu milele yote. Wewe uketie mahali pako pa juu palipoinuka patakatifu pa patakatifu pako, Bwana. Tazama watoto wako Mungu, tuko mbele zako, tunashuka mbele zako tena Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tukiomba toba na rehema zako Mungu kwa ajili ya kanisa lako la kiroho ulimwenguni kote. Baba, tunashuka mbele zako, tunatubu Baba, tukisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kanisa. Wewe Mungu wetu na Baba yetu ni Mungu uliye mwingi wa rehema. Wewe Mungu wetu na Baba yetu ni Mungu uliye mwingi wa fadhili. Nasi tunashuka mbele zako Bwana, kwa sababu wewe pekee Mungu ndiye unayeweza kutuhurumia. Hakuna mwingine Bwana ila ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako Bwana uliyelipenda kanisa hata ukalinunua kwa damu yako pale msalabani. Katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo, kwa damu ya ubavuni mwako Baba ukalizaa kanisa, kanisa ambalo Mungu lingeweza kukaa, kudumu, kuishi na kukuakisi wewe peke yako Mungu wangu na Baba yangu, kukuwakilisha na kukufunua wewe peke yako Mungu wangu na Baba yangu katika ulimwengu huu. Wacha sifa, utukufu na heshima zikurudie wewe Bwana. Tunaposhuka mbele zako sasa na majira ya mfalme, tukiomba toba na msamaha Bwana kwa ajili ya kanisa. Baba, tunalisogeza kanisa lako la kiroho ulimwenguni kote Mfalme. Lile kanisa ambalo Mungu ulisema ya kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Baba, tunalisogeza mbele zako kwa ajili ya utukufu wako. Imekuwaje Bwana leo kanisa malango ya kuzimu linayameza? Ni kwa sababu kanisa lako Bwana limetoka nje ya njia, limetoka nje ya reli, limetoka nje ya ule msingi ambao Bwana ulisema katika mwamba huu utalijenga na kulisimamisha kanisa. Nasi tunashuka mbele zako Baba tukiomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa. Tazama wako wengi wanaoregarega na kurudi nyuma. Baba, tunashuka mbele zako tunatubu Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya wote, ili Bwana ukakumbuka rehema zako sasa na mapenzi yako na makusudi yako. Wewe uliyesema katika Maombolezo 3:22 ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Wewe Mungu wetu na Baba yetu, ni kwa huruma zako hatuangamii Bwana, ni kwa huruma zako. Wewe umekuwa ni mwingi wa huruma, wewe umekuwa ni mwingi wa rehema, na ndio maana Bwana tunapokosa mbele zako umekuwa mwepesi wa kuturudi, kama ulivyosema ya kwamba wale wote wapendao Bwana unawarudi Yesu, ili Bwana ukapate kugeuka na kuishika tena ile njia ya wokovu wako e Mfalme. Nasi tunashuka mbele zako e Baba, tunashuka sisi tulio kanisa lako Mfalme, tukisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kanisa lako lote. Tunaomba toba na msamaha Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba toba na rehema zako ili Bwana zikae pamoja nasi tena kwa ajili ya utukufu wako. Jioni ya leo Bwana ukalikumbuke kanisa lako, wale wote wanaorudi nyuma na kulegalega e Bwana ukapate kuwarejesha ukana kuwasimamisha katika nafasi zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Lile kanisa ulilolijenga katika msingi wa mitume na manabii, na wewe Yesu Kristo ukiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni, Bwana ukalisimamishe tena katika nafasi, ukalisimamishe tena katika nafasi, ukalirejeshe tena katika nafasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Kristo. Tunalisogeza mbele zako mikononi mwako Baba, tukiomba neema yako ikatoshe na ikae pamoja na kanisa. Mungu unaishi na kudumu milele yote, wewe ukasimame na kutawala peke yako kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako, Simba wa kabila la Yuda. Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, ni wewe peke yako Mungu wetu na Baba yetu, hakuna Mungu mwingine Bwana. Wewe uliye mtakatifu, unalitaka kanisa lako nalo likakae na kusimama katika utakatifu huo, ukalitakase kwa damu yako ya thamani e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Mungu wetu na Baba yetu, sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Roho. Wewe Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, Baba tunalisogeza kanisa lako mikononi mwako, na hata watakatifu wako Baba tunawasogeza tukiweka mikononi mwako, tukiomba Bwana ukaendelee kuwatia nguvu, ukaendelee kuwasimamisha, ukaendelee kuwapa hatua ya kuendelea kusonga mbele Bwana, bila kuangalia kushoto wala kulia, bila kutazama nyuma, bali mbele katika lile kusudi la wito wao ambalo Mungu kwa hilo uliwaumba Bwana, ambalo kwa kusudi hilo Bwana uliwaita wakakutumikia wewe, uliwatoa wakuabudu katika roho. Baba tunakuinua, tunakutukuza wewe peke yako Mungu, tukiomba neema yako Mfalme ikatoshe na ikasimame pamoja na kanisa lako sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu wetu na Baba yetu. Tunahitaji neema yako Bwana ikatoshe. Mungu ukalikumbuke kanisa lako. Wewe umesema ya kwamba 2024 ni mwaka wa matengenezo ya kanisa, ni mwaka wa urejesho wa kanisa. Wacha kanisa likasimame, wacha kanisa likasimame, wacha kanisa likasimame, likasimame katika nafasi, maana mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, ili Bwana likaweze kutenda kazi shambani mwako kwa ajili ya mavuno yako. Mungu unaishi na kudumu milele yote. Wacha sifa, utukufu na heshima zikurudie wewe Bwana, tunapolisogeza na kuliweka wakfu kanisa lako mikononi mwako Ebeneza. Baba, tukiomba neema yako takatifu ikatoshe na ikae pamoja nalo Mfalme, ukalirejeshe na kulisimamisha tena kwa mkono wako ulio hodari Ebeneza. Ni wewe peke yako Mungu uliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu kwa mkono wenye nguvu. Baba, ukawavusha bahari ya Shamu. Nasi Baba tunalisogeza kanisa lako mikononi mwako, ili kwa mkono wenye nguvu ukalirejesha tena, ukalinyakua toka katika mikono ya yule adui ibilisi mwovu shetani, ukalifungua toka katika kila aina ya vifungo na magereza yote. Mungu ukalisimamishe katika nafasi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo, na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo, na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Wacha neema yako Mungu ikatoshe. Wacha neema yako Mungu ikae pamoja na kanisa. Wacha neema yako ikalisimamishe kanisa, na damu yako ya thamani Bwana ikiendelea kulitakasa na kulisafisha kabisa, katika jina lako Yesu Kristo, na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Asante Mungu, tunaliweka wakfu kanisa lako mikononi mwako Baba. Tunakushukuru, tunakuinua na kukutukuza kwa ajili ya kanisa, tukisema asante Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lako Yesu, na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Asante Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Baba, tazama tunakisogeza chuo cha The Oak Mission Bwana mikononi mwako, darasa ambalo Mungu wangu na Baba yangu umeweka kwa ajili ya kuandaa watendakazi wako, wale ambao Baba wako kutumikia wewe Mungu wetu na Baba yetu katika nyakati hizi za mwisho. Baba, tunakisogeza chuo hicho mikononi mwako, tukisogeza uongozi na madarasa yote yanayoendelea katika chuo hicho Bwana mikononi mwako, ngazi ya certificate, diploma pamoja na degree Bwana tunayasogeza mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako Baba, kama ulivyosema katika kile kitabu cha Zaburi 32 na ule mstari wa 8 ya kwamba nitakufundisha, nitakuonyesha njia ikupasayo kuiendea, nitakushauri jicho langu likikutizama. Baba, tunakisogeza chuo hicho mikononi mwako, tukisogeza madarasa hayo yote mikononi mwako, ili Mungu ukasimame katika damu yako, ukatufundishe Bwana, ukawafundishe watu wako, tukakujua wewe peke yako Bwana, ili Mungu tukakutumikie kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza, sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mfalme. Baba, tunasogeza wanafunzi wote mikononi mwako, tukisogeza pia na walimu wote wanaohusika katika madarasa hayo Bwana mikononi mwako, tukiomba neema yako Mfalme ikatoshe na ikae pamoja nao katika jina lako Yesu, na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo Mfalme. Nyosha mkono wako ulio hodari Bwana, Wewe peke yako ukahusike katika madarasa hayo. Wewe peke yako ukaendelee kuhusika katika madarasa hayo. Roho Mtakatifu kama mwalimu ukaendelee kusimama na kujifunua. Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, maana wewe ndiye unayewajua watu wako. Baba, ukaendelee kutufundisha, ukaendelee kuwafundisha sawa sawa na mapenzi yako, kila mmoja Bwana kulingana na kusudi ulilolipanda na kuliweka ndani yake, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ukiendelea kujifunua Bwana kwa walimu wote, ukiendelea kujifunua Bwana kwa ukubwa na kwa upana, Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, na mafuta yako Bwana ukiendelea kuiachilia na kuyamimina Bwana juu ya walimu ambao Bwana unawatumia kwa ajili Bwana ya kuwafundisha watoto wako. Baba, tunaomba neema yako ikatoshe na ikawe pamoja nao Mfalme, ukiwatia nguvu Bwana kwa ajili ya utukufu wako Baba, na zile roho zako saba ukaendelea kuziachilia Mungu, zikitenda kazi ndani yao kwa ajili ya kukamilisha ule ujenzi wa mwili wako Mfalme, kwa ajili ya kulijenga hekalu lako kwa upya ndani ya watu wako, hekalu lako kwa upya ndani ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo aliye hai. Tunaomba neema yako Bwana ikatoshe. Tunaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi. Tunaomba neema yako Baba ikawe pamoja na wanafunzi wote. Tunaomba neema yako Baba ikawe pamoja na walimu. Tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja na madarasa hayo yote. Tunaomba neema yako Baba ikawe pamoja na uongozi wote Bwana unaosimamia chuo hiki cha The Oak Mission Bible School. Baba, ukasimame wewe peke yako Mungu wangu na Baba yangu, kila mmoja mmoja Bwana kwa nafasi yake na kwa mahali ambapo Mungu anajitoa kwa ajili yako Baba, ukamwongeza na kumjaza sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Mungu unaishi na kudumu milele yote. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Sifa, utukufu na heshima ni zako, nasi tunakurudishia wewe peke yako, maana unastahili Bwana, tukikifunika chuo hicho kwa damu yako Baba, tukikiweka wakfu mikononi mwako, tukiyaweka wakfu madarasa haya yote matatu mikononi mwako, wanafunzi pamoja na walimu wote Mfalme amani, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo, tunasogeza tena Bwana huduma ya The Oak Mission mikononi mwako Mungu Baba, huduma ambayo umeibebesha dhamana ya kulirejesha kanisa katika nafasi, ya kulifundisha kanisa utakatifu, ibada katika roho na kweli, ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, wewe ukasimame peke yako Bwana katika kulitimiliza hilo kusudi lako. Ukasimama wewe peke yako Mungu wetu na Baba yetu katika kulifanikisha hilo kusudi lako, ili yaliyo mapenzi yako Bwana yakaendelee kutimizwa ndani ya huduma ya The Oak Mission Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, nikiwasogeza viongozi, askofu, wachungaji, walimu, mitume, manabii, wainjilisti na uongozi mzima Bwana wa huduma ya The Oak Mission, wewe ukisimama kama kiongozi mkuu Baba, ninausogeza uongozi wote mikononi mwako Ebeneza, nikiomba Mungu ukasimame na kutawala peke yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Ukiendelea kuachilia kichwa chako ndani yao Bwana, watoto wako, watumishi wako wakaendelea kukutumikia na kuongoza Bwana nafsi zile ambazo Mungu umezikabidhi mikononi mwao kwa kichwa chako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu unaishi na kudumu milele yote. Wacha neema yako Bwana ikatoshe na ikawe pamoja na viongozi wote. Wacha neema yako Bwana ikafunike kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu unaishi na kudumu milele yote. Zile roho zako saba Baba zikiendelea kutenda kazi ndani ya huduma ya The Oak Mission, zikiendelea kutenda kazi Bwana ndani ya viongozi kwa ajili ya kukamilisha mwili wako Kristo, kwa ajili ya kulijenga hekalu lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunausogeza uongozi na kuweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana ikatoshe na ikae pamoja nao sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Tukisogeza Bwana watendakazi wote mikononi mwako, tukiomba Bwana kila mmoja ukamjalie neema ya kukaa na kudumu katika kusudi lako. Kila mmoja Bwana.
Kila mmoja Bwana ukafungue macho yake akapate kuliona kusudi lako, ili akaishi na kudumu katika hilo e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Ebeneza. Mungu unaishi na kudumu milele yote, na neema yako Bwana ikatoshe Mungu wetu na Baba yetu, hata isiwapungukie watoto wako kwa ajili ya jina lako takatifu, sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Simama mwenyewe Bwana Mungu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka yote. Simama mwenyewe kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako Mfalme. Simama mwenyewe sawa sawa na mapenzi yako na makusudi yako Mungu usiyeshindwa. Simama mwenyewe katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo aliye hai. Tunaiweka wakfu Bwana mikononi mwako huduma ya The Oak Mission. Tunaiweka wakfu e Bwana madhabahu ya huduma ya The Oak Mission. Tukiomba Mungu ukasimame na kutawala peke yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Wewe peke yako Baba ukahusike, ukawe mwangalizi wa kusudi. Wewe peke yako Bwana ukawe ni mtimizaji wa kusudi. Wewe peke yako Mungu ukawe ni mlinzi wa kusudi lako e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Wacha sifa, utukufu na heshima zikurudie wewe Mungu, maana unastahili peke yako Mungu mwenye uweza na mamlaka. Maana unastahili peke yako Mungu usiyeshindwa. Maana unastahili peke yako Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu yako mwana kondoo. Tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, utukufu na heshima Baba, maana unastahili peke yako Mfalme. Ikiwa wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanaanguka na kusujudu mbele zako, taji zao za thamani wanazivua na kuzitupa mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, sisi ni wakina nani? Tunarudisha sifa na utukufu mikononi mwako Baba, tukisema asante hata kwa ajili ya ibada hii, tukisema asante hata kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia ili kutuvusha watoto wako, kututoa katika hatua moja kutuingiza katika hatua nyingine, kututoa katika utukufu huo mchafu na kutuingiza katika ule utukufu wa nuru yako. Baba, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima, maana unastahili peke yako. Wacha neema yako ikatoshe na ikae pamoja nasi Mungu wetu na Baba yetu, kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Sante Baba, sante Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Baba, tazama watoto wako, tumeomba haya yote tukiamini ya kuwa wewe Mungu wetu na Baba yetu uko katikati yetu e Bwana, nawe unasikia Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.